Kulingana na kamishna wa kaunti ya Siaya Caroline Onchoka, waliofariki Victor Odhiambo, Stephen Owiti na Lawrence Oyuga walikuwa pamoja mgodini humo na jamaa wawili wengine walioponea kifo. Watatu hao walikuwa wameenda kufanya shughuli zao za kila siku kabla ya kuta za mgodi huo kuanguka na kuwafunika. Kwingineko, watu watatu walifariki eneo la duka moja katika barabara ya Narok kuelekea Mai Mahiu baada ya magari mawili kugongana. Kulingana na walioshuhudia, mahali hapo pamekuwa na ajali nyingi na kuwataka maafisa wa trafiki kushughulikia swala hilo. Watu wengine wawili walijeruhiwa vibaya na kupelekwa katika hospitali ya wilaya ya Narok. Mbali na hayo, usafiri ulilemazwa mjini Mombasa baada ya waendeshaji bodaboda takriban 1000 kuandamana kupinga mipango ya serikali ya kaunti ya Mombasa kutaka kuwatoza ada mpya. Waandamanaji hao walisema kuwa serikali ya kaunti ina mipango ya kuwatoza shilingi 1400 kila mwezi kuanzia mwezi huu. Waliandamana hadi bunge la kaunti ya Mombasa wakitaka mazungumzo na gavana wa kaunti hiyo. Wakati huo huo, wanaharakati wa kutetea haki za binadamu walifanya maandamano hapa jijini kufuatia kudorora kwa usalama humo nchini. Wanaharakati hao walitumia punda waliokuwa wameandikwa maandishi "Tumechoka" kuelezea hasira zao. Punda hao walionekana wakizurura kwenye barabara za jijini. Hatimaye benki ya Cooperative itawaachisha kazi wafanyikazi wapatao 160 katika mpango unaolenga kupunguza gharama za operesheni zake. Kwa mujibu wa taarifa iliyotumwa katika benki hiyo, mpango huo uliafikiwa baada ya benki hiyo kukamilisha mpango wa kuangalia upya operesheni zake. Wafanyikazi ambao wataathiriwa na mpango huo watatoka kwa sehemu zote za benki hiyo. Mpango huo utaanza tarehe 22 Disemba mwaka huu. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.